Kamatwa. Kwa hiyo ninapozungumza habari ya mikono ya rohoni, sizungumzi habari ya mikono ya nje, ninazungumza mtu wa ndani. Maanake binadamu ameumbwa katika sehemu kuu tatu. Mwanadamu aliumbwa akawa nafsi hai, lakini pia anaishi katika mwili na roho yake iko katika mwili. Na tunapozungumza nafsi hai, maana yake ni mtu kamili, maana yake ndani yako kuna mtu. Kama ninavyozungumza hapa, Elisha amekaa ndani. Elisha wa ndani ana miguu, ana mikono, ana macho. Kwa hiyo maadui wakitafuta kukuloga au kukukamata, wanachafua mikono au wanakata mikono au wanamiliki mikono. Sasa inategemea umefungwa mikono yako sehemu gani, kwa sababu unaweza ukafungwa kwenye eneo la ndoa, wakafunga tu mikono ya ndoa. Inaweza ikafungwa mikono ya uchumi, ukashangaa umiliki chochote, wamefunga mikono ya uchumi, ukashangaa eneo lote una kibali, lakini ukigusa uchumi na kukataa. Mwingine mikono yake imefungwa, hapendwi, hana kibali, hana neema, lakini kuna sehemu zingine anakubalika, lakini kuna mahali amefungwa mikono yake. Leo nataka nitangaze, popote pale ambapo mikono ya mtu imefungwa lazima iachiliwe kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Mtu wako wa ndani lazima aachiliwe.
Amen.
Mtu mmoja aseme lazima niachiliwe.
Amina. Lazima niachiliwe.
Labda kabla sijakwambia mikono iliyofungwa inakuwaje, aina za mikono iliyofungwa, labda nikuonyeshe vitu vichache uweze kuelewa mikono ya ulimwengu wa roho. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 17, Mungu anazungumza na Adam akimwambia Adam, nimekuweka kwenye bustani ya Eden, lakini akampa masharti, akamwambia angalia usiale matunda yaliyo katikati ya bustani ya Eden. Ukisoma mstari mwishoni mwa mstari anasema siku utakapokula utakufa. Biblia inasema Adam alipokuja kutenda dhambi akala matunda, hatuoni Adam akifa. Ukikuta kwenye kitabu cha Mwanzo 3 tunamkuta Adam aliyeambiwa siku utakapokula matunda utakufa. Kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 2:17 Mungu anamwambia hakika utakufa. Siku utakapokula matunda ambayo nalikwambia usile, hakika utakufa. Lakini unakuja kukuta kwenye kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo mlango wa 3 mstari wa 17, hebu tusome wote. Je, huyu Adam aliyeambiwa atakufa ni kweli amekufa? Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 17. Kuna mtu anaweza akanisomea, unisome tu. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 17. Adam tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa uzima wa ujuzi wa mema na mabaya usiale, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo huo utakufa hakika. Mungu anasema hakika, maana yake haina upinzani. Lakini kitabu cha Mwanzo tuangalie 3:17. Kuna mtu anapata nisomee? Je, alikufa huyu mtu?
Tasoma kama ilivyo.
Soma mwanangu.
Akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao
Akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mkeo, ukala matunda naliyokuambia, nalikuagiza nikisema usiyale.
nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa.
Sasa angalia, Adam aliyeambiwa hakika utakufa, hatuoni akizikwa, hatuoni akifa. Maana yake Mungu alikuwa anaongea tukio la ulimwengu wa roho kwamba utakapoenda kinyume, maana yake ulimwengu wa roho inakukataa. Angalia mahali anakoelekezwa, anaambiwa ardhi utakapoilima inakukataa. Maana yake mikono inawajibika kutunza ardhi, mikono inawajibika kulima. Anaambiwa utakachopeleka kwa mikono yako juu ya ardhi, ardhi itakukataa. Maana yake chochote utakachokiendea kukishika, ardhi inakukataa. Adam hakufa kimwili, alikufa rohoni. Hata hivyo ninapozungumza na watu wengi hapa, kuna watu wengi mmekufa, vitu vingi vimekufa, ndoa imekufa, afya imekufa, mifugo imekufa. Ijapokuwa tunaona unajitahidi, lakini katika ulimwengu wa roho vitu vyako vyote vimekufa, na Bwana amenituma. Ndio maana Adamu, Yesu akaja akawa Adamu wa pili, akafa msalabani, akamwaga damu yake. Maandiko anasema alishughulikia mikono, alishughulikia mikono.
Amen.
Ndio maana alipigiliwa misumari, haikumwagika kwa bahati mbaya.
Amina.
Yesu kupigiliwa misumari mikononi haikuwa jambo la kawaida, ilikuwa ni tukio kamili kwamba kuna kitu Yesu anajibu katika ulimwengu wa roho, kwamba Adamu ambaye amepoteza haki zote, Adamu ambaye amepoteza hati miliki, Adamu ambaye amepoteza umiliki wa mikono, niko tayari kurudisha. Nipigeni mikono, mwageni hiyo damu, na ardhi ikanywa damu, na ardhi ikatosheka damu, ikasema mikono ya Adamu irejeshwe, mikono yako irejeshwe. Leo nimekuja nirejeshe mikono ya mtu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Angalia, Mungu anamwambia utakapoilima ardhi, ardhi Laaniwa tayari, analaaniwa huyu mtu kwamba hatazikwa kimwili. Kwa hiyo kuna mauti ya kiroho, na mauti ya kiroho ndio inayoleta mauti ya kimwili. Ukiuawa katika ulimwengu wa roho, uwe na uhakika muda sio mrefu tutakuzika. Mtu akitaka kukumaliza hakushughulikii kimwili, anakushughulikia kiroho. Ndio maana wakati mwingine unaota unapambana watu au wanapambana na wewe, maana yake wakikuweza kwenye ndoto, kimwili utaona tukio. Nami nataka nitangaze mwanangu, kabla hawajakumaliza, Mungu akupeleke leo uwashughulikie wewe.
Amina.
Ikibidi usiku wa leo Mungu akunyanyue tu, mikono yako ifungiwe silaha.
Amen. Amen.
Unaota kumbe watu uko kwenye nyumba ya mchawi, unamwambia nimekuja kuchukua mikono yangu, nimekuja kuchukua mikono ya familia, nimekuja kuchukua mikono ya biashara, nimekuja kuchukua mikono ya fire. Ya. Ninakutamkia mikono yako haitashikwa.
Amina.
Sema amina kama unabarikiwa.
Amina.
Sema amina kama unabarikiwa.
Amen.
Unashangaa kwenye familia uliyoko mikono imekamatwa, hamna amani, ni magonjwa hapa na hapa, lakini kwenye fedha hamjakamatwa. Yaani kuna namna fulani ukiangalia maisha, kuna upande mwingine na auhueni, lakini upande mwingine ni vita. Kila eneo uliofungwa lazima ufunguliwe.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Nataka leo watu watoke.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anaongea na Adam rohoni akimwambia utakapokula utakufa. Angalia, alipokula hajafa. Maana yake maisha yake ya mwilini yanapokea matokeo ya ulimwengu wa roho. Sasa hebu tuangalie aina ya mikono. Aina za mikono mtu anaweza kuwa nayo. Unaweza kuchafuliwa mikono kwa ajili ya uovu uliozaliwa kwa ajili ya familia. Mikono ya familia inaweza ikachafuliwa hivi. Ukisoma kitabu cha Kutoka 20 nafikiri mstari wa 5, anasema mimi ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza watoto maovu ya wazazi wao. Kumbe familia inaweza kutekwa kwa sababu ya vizazi vilivyokutangulia. Kumbe mnaweza mkateseka msimiliki chochote kwa sababu ya wazazi wako au mababu au mama yako au baba yako. Na ukashangaa kuna mikono ambayo Mungu anaweza akailaani, kuna mikono ambayo wachawi wanaweza wakailaani, kuna mikono ya mtu ambayo inaweza ikalaaniwa kwa ajili ya mapepo na majini. Angalia, anasema kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 20 mstari wa 5, anasema mimi ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza watoto maovu ya wazazi wao. Kwa hiyo unaweza ukashangaa unateseka, kinachokutesa si wewe umetenda dhambi, ni aliyekutangulia ndiye aliyetenda dhambi. Kuna misingi ya kifamili. Unaweza ukashangaa familia uliozaliwa au kwenye familia uliotoka ina misingi ya maagano, au mama yake alikuwa anaabudu miungu, au alimwaga damu za watu, au alifanya vitu vya ajabu. Unashangaa ile uovu inakuja kwenye familia. Kwa unashangaa hamtoki. Kwa nini? Kuna misingi imewekwa kwamba hii kabila, hii familia hairuhusiwi kumiliki mtaji, hairuhusiwi kulima, na wakilima wasifanikiwe, hairuhusiwi kupakata watoto, na wakipakata wafe, hairuhusiwi wafanye moja mbili tatu. Unashangaa unajitahidi, kumbe nyuma yako kuna cheni, kuna madhabahu pia. Na hilo tutashughulikia. Nataka tutume moto, tumwambie Bwana atuondoe kwenye misingi ya kikabila, ya kifamilia, ya kikoo.
Amen.
Lazima ujifunze kujitenga na kila familia. Na hii kufundishe, usipende kumpata mtoto ukamzaa mtoto ukapenda kumpa jina la babu au bibi. Wakati mwingine sema mtoto wangu si wa familia hii, sema si wa baba hii, mtoto wangu ni ufalme wa baba, ni uzao wa Daudi.
Amen.
Kataa. Maana ukifuatilia hizi koo zimetokana na waganga wa kienyeji.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Mikono namba 1, mikono mibaya. Mikono mibaya. Mikono mibaya, nisomee kitabu cha Mika 7:3-4. Mikono mibaya. Tunapozungumza tunazungumza kuna ndani yako kuna mikono mingi. Hebu sema mikono mingi. Hapa kuna mikono miwili, lakini ndani kuna mikono mingi. Hebu sema mikono mingi. Kuna mtu ndani yake hana kipawa kimoja, ndani yake ana mikono ya kusifu, ndani yake ana mikono ya biashara, ndani yake ana mikono ya kubeba vitu vya heshima, ndani yake ana mikono ya kusaidia watu. Kwa hiyo ndani yako haiko mikono Miwili, ndani yako kuna mikono mingi. Ndio maana kuna mtu akibarikiwa anaweza akafanya vitu vingi. Maana yake kinachofanya kazi sio hii mikono, ni mikono ya ndani. Mwingine ana mikono ya utoaji, unashangaa tu anapenda kutoa, anapenda kutoa, na kadri anavyopenda kutoa ndio kubarikiwa kwake. Na hao watu wenye moyo wa kutoa huwa na uhakika ndani yao kuna utajiri mkubwa, na kwa sababu utajiri uko ndani yao, shetani anapambana na mikono yao wasimiliki vitu, maana anajua kabisa wakitoka wakashinda, wamenimaliza mahali, wamesaidia watu mahali. Nataka nitangaze, hawatakuzuia pia, hawatakukamata pia. Kuna kitu kiko ndani yako.
Amina.
Sema amina kama unabarikiwa.
Amen.
Mikono mibaya. Nisomee kitabu cha Mika 7:3-4. Ndani yako kuna mikono mibaya.
Nitasoma kama ilivyo.
Soma.
Mikono yao
Mikono, hebu sema mikono yao. Sema kwa sauti, mikono yao. Rudia tena mwanangu, sema mikono yao.
Mikono yao inayoshika mabaya wayatende mabaya.
Ehe. Umeona sasa, kumbe kuna mikono inayoshika nini? Hebu sema basi mabaya.
Mabaya.
Kuna mikono ya nini? Tusome basi wote. Kuna mikono ya nini watu wa Mungu?
Inayoshika mabaya.
Kuna mikono inayoshika nini? Hebu sema mabaya.
Mabaya.
Hebu sema mabaya.
Mabaya.
Nyanyua mkono, sema mikono mabaya leo nakataa. Sasa hizi mikono mibaya inaweza ikapita kwenye familia uliyotoka, au unaweza ukaambukiziwa vitu ukabeba. Hello?
Amen.
Anasema mikono, hebu endelea.
Wayatende kwa bidii.
Wayatende kwa bidii.
Mtu mkuu aomba rushwa.
Mtu mkuu aomba rushwa.
Kadhi ya tayari
Kadhi yu tayari
kuipokea, mtu mkubwa kuinena madhara yaliyomo rohoni mwake.
Eh? Rudia tena hapo juu.
Mtu mkubwa hunena madhara yaliyomo rohoni mwake.
Hunena madhara. Soma taratibu. Hunena nini?
Mabaya.
Mabaya. Ehe. Hunena mabaya yaliyo wapi?
Rohoni mwake. Hivyo ndivyo wayafumavyo hayo pamoja. Mtu aliye mwema miongoni mwao ni kama mbingili. Mtu aliye mwenye adili miongoni mwao ni mbaya kuliko boma la michongoma. Hivyo siku ya ulinzi wako, yaani siku ya kujiliwa kwako imefika. Sasa kutatokea kufadhaika kwao. Msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye.
Hapo hapo mpaka hapo, usiende huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuseme wote, mikono yao inayoshika mabaya wayatende kwa bidii. Hebu sema wayatende kwa bidii. Hebu sema wayatende kwa bidii. Mikono anazungumza juu ya watu tena wakubwa waliowatendea watu wengine mabaya. Mfano, nikupe mfano hii. Ukimpa mtu kazi kama ni kibarua, hakikisha mlichopatana unampa saa hiyo. Usiwahi mdhulumu mtu akaondoka akilia mbele yako. Biblia inazungumza kuhusu watu wakubwa, anaongea mpaka kadhi, anaongea mpaka mahakimu, anasema mikono yao inatenda, inapokea rushwa. Maana mikono ya ndani ndio inayopokea rushwa. Anaongea kuhusu mikono kwamba kwa sababu wamepokea, anasema tayari wamelaaniwa. Nisikilize, siku zote unapompa mtu kazi, hakikisha unampa hakika yake mlichopatana, maana akiondoka akilia, wana uhakika yale machozi yanakuja juu ya maisha yako, na yanapokuja juu ya maisha yako hayabaki kwa watoto wako, hayabaki kwako, yanahama mpaka kizazi chako. Ndio Biblia inasema mimi ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza watoto maovu ya wazazi wao. Kwa lugha hii, kama baba yake aliwahi kuwadhulumu watu, wale watu wakaondoka wakilaani, wakizungumza, wana uhakika. Na wengine wakasema watoto wao wasifanikiwe, watoto wao wasisome, watoto wao nao wakateswe kama sisi. Wana uhakika watoto wanakuja kuzaliwa tayari mikono yao inabeba uovu walioachiliwa na vizazi vilivyopita. Leo nataka umwambie Bwana, najitenga navyo. Kama wazazi wangu walifanya, ni rehemu Bwana, siko huko. Mikono mibaya ninakataa tangu sasa. Naomba mikono mipya, naomba mikono ya heshima, naomba mikono ya kutawala. Kama baba yangu alifanya, nachora mstari mwekundu ya kwamba kuanzia mimi na kuendelea, mimi ni uzao wa Yesu, uzao wa Daudi, uzao waliobarikiwa. Nataka nikuone Bwana.
Watu wanaelewa mahali hapa kweli?
Amen.
Kuna watu wanaelewa mahali hapa kweli?
Amina.
Mwambie mwenzako kuna mikono mibaya ipokeayo mambo mabaya.
Kuna mikono mibaya.
Unashangaa ukienda kutafuta kazi wanasema huyu, ardhi inasema huyu ana mikono ya rushwa, ana mikono ya tapeli, kwa hiyo msimpe kazi. Unafanya kazi hapa inakukataa, pale inakukataa. Why? Mikono yako ni mabaya. Lazima leo utoke.
Amen.
Sema basi amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Anataja mpaka majaji ambazo mikono yao imepokea rushwa bila kujua, wanagandamiza watu kwa kunyang'anya haki zao. Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Kama baba yako au nani aliwahi kumnyanyasa mjane, maandiko yanasema ukimnyanyasa mjane na wakwako nao utakuwa na watoto wako nao watakuwa wajane. Kwa unashangaa unatembea kwenye hiyo ardhi, lakini ardhi inadai na utakuwa mjane, utakuwa mjane, utakuwa mjane muda sio mrefu. Leo nakataa kila mikono.
Amen.
Mikono ya ujane tunakataa.
Amina.
Mikono ya kukataliwa tunakataa.
Amen.
Mikono mabaya tunakataa.
Amen.
Mikono ya rushwa tunakataa. Mikono yoyote tunakataa. Sema tunakataa.
Tunakataa.
Mse mwenzako mwambie leo kataa mikono yote. Ndio maana mikono ya familia inachafuliwa vibaya sana. Maana wataenda wakisema watoto wao nao watateseka kama wa kwangu. Anasema siku ya kujiliwa kwao watafadhaishwa. Unakuta mtu kila akicheki vijana wake hawaendi vizuri. Ngoja nikupe mfano nihame hapa. Hujawahi kuona mtu ana mali, amebarikiwa, ana magari, ana manyumba, alafu vijana wamekuwa wamefika level ambayo tayari wanatakiwa angalau wamiliki hiyo mali waendeshe. Unashangaa ile mali vijana wanageuka, wanakuwa kama mazezeta, wanakuwa kama walevi, wanakuwa kama wakorofi kwenye familia, na baba yao ana mali na baba yao ana vitu, sio kwamba hana, lakini unashangaa why, mbona hakuna mtoto aliyemchukua baba yake? Wakati mwingine ni vitu kama hivi kwamba kwenye hiyo familia yamkini babake ametafuta hizo mali kwa kuwagandamiza watu na kuwatesa watu, hivyo wale watu wakaondoka wakinena, na watoto wako nao watakwenda kuteseka. Unashangaa unakuja kutokea vijana ni matapeli matapeli, wanauza hizo mali za baba yao, mara wameuza gari na baba yao akifa wanaanza kugombana. Unashangaa why, kumbe nyuma ya baba yao kuna kitu ambacho kimekuja kwenye familia. Nataka nikwambie, kwenye msingi uliozaliwa, cheki kwenu wanaishije, wana mikono gani, ndugu zako wakoje, wao ukoje, je wanamiliki vitu? Je babaka alimiliki vitu? Na kama babaka alimiliki vitu, kwa nini sasa hivi vimeisha? Mbona hakuna mtu ambaye amemchukua baba yenu? Angalia msingi ya familia ya kwenu, kuna mikono ambayo inadai mfuate huo mkondo, lakini asante Yesu alikufa, na alipokufa maandiko yanasema akaandika ukurasa mpya unaoitwa Agano Jipya. Agano Jipya maana yake anabadilisha mambo ya kale. Maana yake mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen.
Leo nataka tugeuze katiba ya ulimwengu wa roho. Kama kuna mikono mibaya yageuzwe, mbingu itupe agano jipya.
Amina.
Sema amina kama unabarikiwa. Ndio maana kuna umuhimu wa kuokoka.
Amen.
Usipende tu kwenda kutafuta miujiza na kwenda kanisani. Wakati mwingine zama kwa Yesu.
Amina.
Na kuokoka sio dini. Maana kuna watu wanafikiri labda kwa sababu na dini yangu acha nikatafute tu maombi. Maombi hayatakusaidia, ni kuzama ndani ya Yesu. Dini haitakupeleka popote, dini haitakutembelea ukiwa na shida, dini haitakuponya. Utawaogopa tu mafarisayo wanaokuambia unatangatanga, utaogopa tu kwenda huko, lakini nataka nikwambie hawana watakachokusaidia. Hata ukizidiwa hawakusaidii. Mwenye kukusaidia ni moja tu, anaitwa Koti, anaitwa Yesu, anaitwa Yesu.
Amen.
Nataka nikwambie, pokea Yesu na uzima. Achana na dini, haitakusaidia.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sema leo naondokana na mikono mibaya.
Leo naondokana na mikono mibaya.
Namba mbili, Mungu anisaidie. Namba mbili, mikono iliyodhoofishwa. Nisomee kitabu cha Ezra 4:4. Mikono iliyodhoofishwa. Lengo la hawa watu, hebu nisomee kitabu cha Ezra 4:4. Mikono iliyodhoofishwa. Na kama uko hapa, jiandae Bwana arudishe. Sema amen. Kitabu cha Ezra 4:4.
Kitabu cha Ezra 4:4. Hakuna aliyepata, usome. Ezra 4. Ezra yuko karibu na Nehemia. Mwingine anaenda Mwanzo. Kitabu cha Ezra 4, ngoja nisome kama hakuna msomaji. Biblia inasema hivi: ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda. Hebu tuseme wote, ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga nini?
Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda.
Ukuta. Wakijenga. Mikono ya kufanyeje? Kudhoofishwa. Lengo la hawa watu walikuwa wanadhoofisha kazi hii ya Israeli isiweze kufanikiwa. Ndio maana utakuta mtu kila kazi akijaribu anashangaa inakufa, au akianzisha maneno yanakuwa mengi, mwisho anasema ni kwamba Mungu hataki labda nifanye kazi hii, anaacha mpaka uzee unamkuta. Kama ni mikono ikiachiliwa, uwe na uhakika hata changamoto ikija lazima utashinda hiyo vita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Ezra 4:4 anasema mikono ya Waisraeli, mikono ya wale watu ilidhoofishwa. Walikuwa wanajenga, lakini maadui wakawa wanadhoofisha mikono yao ili wasimalize hiyo kazi, ili wasijenge hiyo kazi. Ndio maana kuna mtu anaanza kazi, kazi inaishia njiani. Anajaribu hiki kinagoma, anakimbia kile kinagoma, anajaribu hiki kinagoma, amejaribu huku kinagoma, na mwisho huyu mtu kwa sababu ndani yake kuna kitu kinamsumbua na kwa sababu mikono yake imedhoofishwa, anafika mahali anasema bora niache hizi kazi, labda Mungu hajaniita. Labda amejaribu nyanya inagoma, anasema Mungu hajaniita. Anajaribu hiki linagoma, Mungu hajaniita. Amekimbia kule imegoma, Mungu hajaniita. Na wakati mwingine ukianzisha kazi unashangaa maneno yanakuwa mengi mengi mengi. Sometimes ni majirani, sometimes ni wapendwa kanisani, sometimes ni watu hilo eneo ambao unaanza hiyo kazi, wanainuka wanasema huyu ana nini jamani, anajitahidi nini, ana nini, ana nini? Saidia mtoto shika vizuri. Ana nini huyu, anafanya nini? Unaona kitu kama hicho. Kwa hiyo unakuta inakuwa ni usumbufu hapa na hapa, unadhoofishwa. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina kama unabarikiwa. Kwa unakuta unajaribu chochote, unashangaa unadhoofishwa.
Amina.
Ukijaribu hiki wanainuka watu, ukijaribu hiki wanasema watu, ukijaribu hiki unashangaa maneno yanakuwa mengi. Huyu ana nini? Anafanya nini? Huyu anajaribu, anafikiri ataweza. Wenzako wamejaribu, mbona ameshindwa? Atakimbia tu, atakimbia tu barabarani. Anajaribu mfuko, atashindwa tu. Hayo maneno sio maneno ya kawaida, wanadhoofisha mikono yako. Na ili jua kwamba unadhoofishwa, kuna mahali unafika kwa unajiona kweli hamna faida, acha tu niache, acha tu niziache, acha tu, na unavunjika moyo. Sikia, ukishaona maadui wamenyanyuka hivi, wananena, wanazungumza, usikubali kupokea hizo taarifa. Sema nimeamua kufanya, sema nimeamua kufanya na nitafanya.
Amina.
Nimeamua kujenga banda la kuku na nitajenga.
Amina.
Muongee msiongee, mikono yangu imetiwa nguvu, mikono yangu inakombolewa. Nimeamua kwenda kufanya jambo fulani, sitarudishwa nyuma, lazima nitafanya.
Amen.
Hawa watu walikuwa wanajenga ukuta wa Yeriko, Yerusalemu, lakini wakainuka wapinzani. Nisikilize mwanangu, hakuna kitu utakachofanya wasiinuke wataabishaji. Hakuna kitu utakachokitafuta wasiinuke wataabishaji. Kazi yao ni kudhoofisha mikono yako, lakini Bwana amenituma nikwambie, unazo mikono mingi.
Kweli.
Kama walikuzuia mahali fulani, Bwana anachipua leo mikono mingine. Kama alifunga mlango mmoja, Mungu ana milango mingi bado. Kabla mwaka huu haijaisha, nataka watu ambao mikono yao imekamatwa waanze kutawala vitu ambavyo havijawahi tokea. Na kama kuna wanafiki waliwahi kudhoofisha mikono yako, aidha kwa kunena, aidha kwa kuweka vikao.
Amen.
Maana nisikilize, maneno unayenenewa usije ukapuuza. Na Biblia inasema maadui zako ni wengi kuliko marafiki ulio nao.
Kabisa.
Kuna vikao vinavyoendelea wakati wa hujui. Kuna watu wanakusema wakati wa hujui. Kuna watu sijui maisha, yani ni maagenti wa kuzimu, ni wakina Tobia na Sanbalati. Hawakuanza enzi zetu, walikuwepo enzi zile.
Elisha asimame hapo, Mungu aonekane.
Yeah.
Maana bila hao maadui usingekuja hapa.
Yeah.
Kilichokusukuma hapa ni vita ulionayo, ni mashambulizi ulionayo, na ukifika hapa unakutanisha shida yako na madhabahu na Mungu anajibu.
Yeah.
Bora wawepo.
Amina.
Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo wanadhoofisha mikono hapo unapokaa.
Amen.
Na sijajuaga kwa nini binadamu anamchukia mtu mwingine bure. Ni maajenti ambao wanabeba roho ya shetani. Ngoja nikwambie mwanangu, hapo unacheka na kila mtu, lakini sio kila mtu anastahili kwenye maisha yako.
Kweli.
Kuna watu sasa hivi unakaa hapa, wao wanafanya vikao kwenye vyumba vyao. Hata umekuja kwenye ibada, kuna walioitana, ameenda wapi, anaenda kutafuta nini, atahangaika, atarudisha miguu hapa, atatukuta tu sisi hapa. Nataka nikwambie, umekuja hapa uhangaiki, utakutana na Mungu atendaye, utakutana na Mungu ajibuye.
Oh yeah.
Wanakaa kwenye vikao watatu wanne, wanasema siku hizi anajidai, anakimbia wapi? Nimeona amepiga na nywele siku hizi, malaya huyo, ana nini huyo? Wewe hujui, lakini kwa taarifa ya mbinguni leo nakupa, kuna watu wanakaa ulikotoka wanakusema na hawakusemi bure, wanadhoofisha mikono ya ndani. Yaani kama umejaribu nyumba imesimama, wanasema amekimbia kimbia kwenye ulokole, iko wapi mbona imesimama? Nyumba yake yenyewe angalia, amejaribu duka limesimama, angalia angalia. Kwa hiyo unashangaa yale maneno ambayo wanakaa kukusema yanadhoofisha hiyo kazi, na sometimes hata mwenyewe ukifika kwenye ile mbele hiyo kitu unachotaka kufanya, unashangaa unakata tamaa, unashangaa unadhoofika, unashangaa unaishiwa nguvu, unasema naona aibu hata kwa nini naanzisha hata kitu kama hichi? Kumbe hujajua wakati wewe hauko pale, kuna waliokuja kunena usiku, ana nini huyu, ana nini huyu, atakufa, atarudi nyumbani, wakafunga funga na vitu tutupia mbele ya duka, wakashika na ardhi, wakatupia mbele ya nyumba yako. Unashangaa hakuna unachopiga hatua, upige hatua, unachoshika unateleza, ukishika hiki unateleza, ukishika hiki unateleza. Kumbe kuna wenzako ni mawakala na ni maagenti, wamenena hapati mtoto, hata kaa pakate. Tunasikia anakimbia kule sijui wapi kuombewa, hataenda atarudi. Kwa maana kuna watu wakija hapa wanasikia mbingu imefunguka, wanasema asante Mungu uinuliwe, na wanatoka wakiwa na imani, wakiamini wamefunguliwa. Kitendo cha kufika nyumbani, ile roho inawavaa, wanajiona tu wa kawaida. Kile kitu walichopokea ni kama hawajapokea chochote. Why? Ulipokuja hapa yale maroho yalirudi, yaliporudi yakawavaa maajenti wako, wakaanza kunena, ameenda ibadani, tutamdhoofisha, hata miliki chochote hapa kati hapi. Wanaongea. Kitendo cha kufika getini kwako, unaanza kukutana na hali fulani tofauti na ulipokuwa ibadani. Unaanza kushangaa hasira, unaanza kushangaa uwepo uliotoka nao haupo, unashangaa nguvu uliokuwa nao haipo. Kumbe wenzako wanakusubiri na watangazia mikono yako leo sio ile mikono. Utarudi leo na panga za moto, utawaambia nimekuja shujaa kupambana. Sema amen. Wangapi wanasema mikono yangu waachie sasa? Sasa nisikilize. Kuna mikono inaweza kudhoofishwa na maadui, lakini kuna mikono inaweza ikadhoofishwa na wazazi wako. Nisikilize vizuri. Kuna maisha ya mwanadamu inabeba mambo mengi. Hebu sema inabeba mambo mengi. Kuna laana, unalaaniwa mikono kutoka kwa Mungu. Mungu anasema imelaaniwa ninyi mniibia mimi zaka na dhabihu, mmelaaniwa hili taifa lote. Maana anasema leteni zaka kamili nyumbani mwangu kiwemo chakula kingi. Alafu anasema mkanijaribu kwa njia hiyo, kama sitawabariki na kuwafungulia madirisha mbinguni na kuitwa heri. Sasa kuna namba mbili, kuna laana kutoka kwa wachawi. Wachawi wanakulaani tu, wanalaani tu mikono yako, wamekuonea tu, wameona tu mema unayefanya wakasema laani huyo, ana afya laani, laani hiyo kazi, laani asipate mafuta, laani kazi iharibike, wanaidhoofisha. Unashangaa tunaambiwa hamna kazi. Unashangaa ulikuwa na kibali, unashangaa kibali imeisha. Kumbe umedhoofisha mikono. Kuna laana inatoka kwa mzazi. Hebu sema kwa mzazi. Hebu sema kwa mzazi. Nayo inadhoofisha mikono. Nisikilize vizuri. Sitaki nije kukudanganya hapa. Sema amina. Laana inayotoka kwa mzazi, kama mzazi wako atakulaani kwa ukweli, uwe na uhakika itakupata. Hivi kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Na nikwambie, mzazi ni mzazi tu. Hata kama ni mlevi ni mzazi tu. Hata kama na makengeza ni mzazi wako tu. Hata kama umeokoka yeye hajaokoka, nataka nikwambie, muombee, mbebe, ataokoka na yeye, usimdharau.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Nilikutana na kijana mmoja akaniambia, binti mmoja, kijana mmoja akaniambia, nimemchoka mama yangu na baba. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi nafanya kazi walimu na nikifika nyumbani tunawasaidia na mume wangu hela, wanaenda kunywa tu, wanakunywa tu, wanakunywa tu, tumechoka, si wapi hata na chochote mimi. Kwanza watu wenyewe hawajaokoka. Nikamwambia unakosea. Nikamuuliza, wakati nani aliyekusomesha? Akasema baba. Wakati anakusomesha anakunywa pombe? Okay. Akakusomesha ukafika la ngapi? Kuanzia la kwanza mpaka form 4 mpaka chuo kikuu. Alikuwa analewa? Na leo hii wewe unapokea mshahara? Basi huo mshahara si wa kwako, ni wa babako. Baba yako ni babako.
Amina.
Nikamwambia mamaka akitoa maziwa nje akatingisha hivi akasema fulani ya kukute, hamna maisha. Tayari mikono yako inachafuliwa. Nataka nikwambie hakuna mbingu, waheshimu wazazi.
Amen.
Biblia inasema waheshimu wazazi wako, siku zako zipate kufanyaje? Kuongezeka. Ni bora ugombane na ndugu, shemeji mtu, lakini usigombane na wazazi wako.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Mzazi wako ni Mungu wa pili duniani. Anaweza akachafua mikono. Kijana mmoja alinyanyuka sana, alisoma sana, akawa profesa. Na alipokuwa profesa, nataka nikwambie mikono yako, cheki ulikotoka. Je, kuna kitu mamaka aliwahi kunena kuhusu wewe? Je, kuna kitu babaka aliwahi kunena kuhusu wewe? Au kuna kitu chochote ambacho unajua kwenye familia kwenu ambayo inaweza ikawa ndio sababu au lango la adui kupita kukamata familia? Kwa sababu kuna uonevu, shetani anaweza kukuonea tu bure, na mapepo akakuonea bure, na wachawi wakaonea familia kwenu bure, wakateseka wasomi, wengine wanakufa sawa. Lakini je, chunguza familia ya kwenu, nenda kwenye familia ya babako. Je, baba historia yake ni ipi? Je, mama historia yake ni ipi? Si ajabu ukaenda upande wa mama yako ukashangaa wewe hata sio mtoto wa hiyo familia, au ukashangaa baba yako alimuoa mama yako ukiwa mtoto wa tatu. Na si ajabu wewe sasa hivi unateseka kuolewa, unaolewa na huyu unaachika. Na si ajabu umebeba mimba watoto nyumbani. Nenda kachunguze mama yako, chunguza huyu anaitwa mama yako alitoka wapi, kwa sababu haiwezekani unaolewa hapa unaachwa hapa, kesho umezaa hapa unaachwa hapa, uko kwenye ndoa unateseka. Nenda kaangalia msingi, mama yako anaishije kwenye ndoa, cheki maisha yako nayo kwenye ndoa unaishije wewe, ndio utajua kuna kitu hakiko salama. Maana mkondo wa maji itafuata mkondo wake, na leo nafuga mikondo yote ya maji, Kristo apate kupitisha heshima yake.
Amina.
Kijana mmoja alimdharau baba yake. Babake alimsomesha na babake pia alikuwa msomi, lakini alifika mahali akawa mzee, hawezi kufanya kazi. Sasa akamoa mwanamke ambaye ni balaa. Unajua Yezebeli ndiye aliyesababisha laana katika taifa la Waisraeli, na ndio mwanamke ambaye alikuja kupambana na Eliya. Na Eliya jitu kubwa alipambana na mwanamke anaitwa Yezebeli. Sijawahi kumuona mwanamke katili na mwenye roho mbaya kama Yezebeli. Alafu mwanamke alikuwa ni tishio duniani. Aliweza kuandaa mpaka baraza la makuhani, akatengeneza mpaka na madhabahu, akaandaa mpaka na baraza. Lakini alisababisha laana kubwa kwenye familia yake. Mikono ya watoto wake ikaja kukataa kumiliki vitu. Alimchochea mume wake na mume wake Ahabu akaue mtu. Sasa kijana yule akamdharau baba yake. Amejenga nyumba, kwa hiyo nyumba yake inaangalia na baba yake. Kwa siku moja akamwangalia baba yake anamdharau tu, akamwambia, baba, si useme gharama ulionizaa nikulipe kuliko kunisumbua kila siku kila siku. Babake akamwambia, haya, kazi ndio inakupa kiburi. Babake akaenda akachukua kiti, akamwambia, walikuwa wanapakana kwenye fence, akachukua kiti akakaa, akamwambia hivi, mimi ndio nilie kuzaa, hata kama sijakusomesha lakini nimekuwa sehemu ya maisha yako, lakini nachojua nimekusomesha. Akachukua kalamu akamwambia hivi, ili ujue akili ulionao ni ya kwangu, leo nazichukua. Kwa hiyo akachukua kalamu kwenye mfuko akatoa, akamwambia, kalamu, Na kuchukua kwenye akili ya huyu mjinga yote na kuweka mfukoni kwangu. Hivyo tu, neno tu alitamka. Na huyu jamaa alikuwa ni profesa, yani pesa anazolipwa sio kidogo. Amekaribia level ya kuwa karibu na marais, kutembea na marais. Kesha anaenda kazini asubuhi, anaambiwa mzee, taarifa tumepata kwa mkuu, huna kazi. Anakuja anajifanya, hey, hamna shida, kwani nimefutwa kazini? Nenda mahakama, ambia tunakulipa haki zako zote, ni kwamba umekataliwa. Kweli akakataliwa, karudi nyumbani, akapokea ile pensheni, akajua kwa sababu maana nilipo hela nyingi, yani nilipo karibu milioni 800. Kwa hiyo akajua kabisa hii milioni 800 ninaenda kufanya shughuli zangu, nafungua maduka ya jumla. Akafungua maduka mpaka kila kitu. Anafungua duka hata mteja wa kwenda kununua mpaka vitu vinaharibika. Ananunua mpaka magari yanasimama barabarani. Neno la mzazi ilichafua mikono. Aliteseka, mwisho yote akawa mlevi wa kutembea tembea hivi, na ile familia ikafa. Kuna watu wanashangaa wako mitaani, lakini mikono, kuna namna mikono yao imelaaniwa, aidha kutoka kwa wazazi, aidha kwa watu wa barabarani, aidha na wachawi kuwaonea, aidha waganga walioletwa kwenye familia hiyo. Hauwezi ukajua tatizo lako linatokana na nini. Mtu mmoja aseme leo mikono yangu iachiliwe. Sema mikono yangu iachiliwe. Na yule kaka aliteseka mpaka akaja akafa. Angejua angemrudia babake kuomba hata msamaha. Nisikilize, hakuna kitu muhimu kama msamaha. Unaweza ukampiga mtu ukamkosea vibaya, lakini ile kurudi nisamehe hata mbele za Mungu, hata ukikosea namna gani. Neno msamaha. Kuna watu wanapoteza ndoa kwa kushindwa kusema nisamehe. Neno dogo lakini na wagharimu watu wengi. Leo mrudie baba yako wa mbinguni, mwambie baba yangu amenikosea, mama yangu amefanya vituko, familia yetu imefanya vituko, ninaomba rehema Mungu. Kama mama aliweka msingi mbaya, kama baba aliweka msingi mbaya, tukapokea mikono mibaya, tukarudishwa mikono mibaya, leo nakuja kwenye msalaba, ninaomba toba nirehemiwe, Bwana nitakaswe mikono yangu, najitenga na madhabahu ya kwetu, naomba niingizwe katika ufalme wako, nipokee mikono ya kumiliki tangu sasa. Nakwambia kuna watu watapokea mikono ya baraka.
Amina.
Hebu sema amen.
Amen.
Wangapi wako tayari kupokea mikono yao?
Amina.
Wangapi wako tayari kupokea mikono yao? Nina uhakika kuna watu ni maprofesa hapa.
Amen.
Nina uhakika kuna watu ni wafanyabiashara wakubwa hapa.
Amen. Amina.
Nina uhakika kuna watu ni matajiri ambao mikono yao imekamatwa, ikiachiliwa hawatasimamishwa.
Amina, amina.
Yaani hapa kuna watu wanabeba mikono, yani nyumba zao zimeshikilia nyumba, lakini zile nyumba kutokea zitokei, maana walipokabidhiwa zile nyumba mikono ikafungwa hivi. Kwa hiyo kabaki hawawezi kutoa vile vitu. Kuna mikono ya familia. Unakuta familia zingine hawana mikono ya kuishi, hawana mikono ya kumiliki vitu, wanakufa ovyo ovyo. Leo nataka nitangaze, simama kwa ajili ya familia kwenu. Kataa kila roho ya mauti katika jina la Yesu. Sema amina kama unabarikiwa.
Amen. Amina.
Sema amina kama unabarikiwa.
Amina.
Sema amina kama unabarikiwa.
Amen.
Na nizungumza hapa eneo la wachawi. Kuna wachawi wameonea familia ya kwenu. Yaani mara watoe kafara, mara wakufanywe kafara, mara walete magonjwa, mara walete usumbufu, mikono ya usumbufu usumbufu tu. Na wengine ndugu zenu wameuawa, sijui nani ameuawa kichawi. Wacha nikwambie leo, mwambie Bwana, mikono iliyotumika kuangamiza familia ya mama tunarudisha sasa ikajibu mashambulizi. Hiyo mikono waachie, tunawaua wao.
Yeah.
Hebu sema leo mikono waliotumia. Sema mikono waliotumia kutumaliza tunarudisha kwao.
Mikono waliotumia kutumaliza, tunarudisha kwao.
Waachie mikono yetu.
Waachie mikono yetu.
Leo nasi tunawaangamiza, tunawalipiza kwa jina la Yesu.
Nasi tunawaangamiza, tunawalipiza kwa jina la Yesu.
Mikono mibaya, mikono mibaya.
Mikono mibaya,
Alimdharau mke mwenza ambaye hajawahi kupata watoto. Baadaye kuna ile tabia za Wamasai, mtu au sio Wamasai tu, hata wengine. Kama dada yako amekaa muda mrefu, unaweza ukaenda kwa ndugu yako, saa unajifungua unapewa mtoto. Si kuna kitu kama hicho eh? Ndio. Kwa hiyo akampa mtoto, akaenda siku kwa dada ya mtu akampa mtoto, lakini mke walikuwa wawili kwa mme. Kwa hiyo akamcheka akamwambia, mimi sio kama wewe ambaye umeshindwa hata kuzaa na uzuri wako unaonekana wewe utabaki hivyo hivyo. Sasa unajua mtu ambaye hajazaa, maumivu kimwambia neno lolote, maumivu atapata sana. Si kweli jamani, watu wa Mungu? Kwa hiyo akasema hivi, unaringa kwa sababu wewe umepakata eh. Okay. Kwa jinsi ulivyoniumiza, watoto wako, vijana wako watakapooa, hakuna mwanamke atakayezaa, ili usikie uchungu ninaopata. Waliona ni utani. Na yule mama, yule aliyeambiwa alisema, kenda wewe, kinywa chako kitanifanya nini? Sikiliza, ni kinywa tu. Akamwambia hivi, mikono yao haitapakata watoto kwenye miguu. Walisogea kiumri. Na bahati nzuri alipewa mtoto wa kike, kwa hiyo akaishi yule mtoto wa kike, na kutokana pia na yeye, kumbe nyuma yake alitupa watoto wengi. Yule mtoto, maana alipewa mtoto wa kike, alirudishwa mtoto wa kike. Yule mtoto na yeye pia yule mama hajazaa kwa sababu alipokuwa binti mdogo anachanua, alitupa watoto wengi. Kwa hiyo alipotupa watoto anakuja kuolewa, nafikiri unajua ukishamwaga watoto ukatupa watoto unatoa watoto, usiwatupe watoto. Nisikilize mwanangu, naye nisikiliza. Ukibeba mimba, huyo mwanaume anayekwambia toa mimba, mwambie nikute nyumbani, nikute nyumbani. Sitoi mimba, nikute nyumbani.
Amina.
Naomba nikupe siri kabla nirudi kwenye hii point. Daktari mmoja alizoea kutoa watoto, alitoa watoto wakafika 200. Ile tu mtu akibeba mimba anaenda anatoa. Yaani kwa ni fundi wa kunyofoa mimba. Kwa hiyo akatoa watoto wakafika 200. Walipofika 200, akienda ofisini, akifika tu ofisini, wale watoto wanamtokea wote. Yeye anaona, oh dokta, unanitoa ningeenda kuwa mwalimu. Oh dokta, unanitoa ningeenda kuwa nesi. Oh dokta, unanitoa ningeenda kuwa prophet. Oh dokta. Yaani sauti za wale watoto zinamsumbua. Anakimbia gorofani, anashuka, anaona watoto, yaani kama anaona kama ndoto. Akilala wanamtokea. Oh, umenitoa. Mimba nilikuwa na miezi 9 karibu nizaliwe dokta. Ungeniacha tu kwenye tumbo la mama. Hey, yule dokta aliteseka mpaka akaja akafa. Damu ya mtu huwa inaongea.
Amina.
Damu ya mtu huwa inaongea.
Amen.
Damu ya mtu huwa inaongea.
Amina.
Na sio wa kwanza, kuna watu kwenye matumbo yenu mlikataliwa. Na hao watu wanaokataliwaga wanakuja kuwa watu wa heshima. Wanakuja kuwa watu wa kubeba familia.
Amen. Amen.
Kuna watu ambao wamekataliwa tangu wakiwa matumboni. Nataka nikwambie hata kama hujijui, lakini Yesu aliamuru uje usiuawe, ili bado uweze kukombolewa na utakuja kuwa mtu wa heshima.
Amen.
Yefta alikuwa ni mtoto wa kahaba. Yefta, ukisoma kitabu cha Waamuzi, ile familia ikamkataa. Ilipomkataa, Yefta ndiye aliyekuja kuwa mkombozi wa hiyo familia. Ilifika mahali walikwenda kumtafuta. Kwa nini Yefta? Maandiko yanasema alikuwa ni jamaa ambayo lina nguvu na ana uwezo kwenye mikono, alikuwa si mtu hodari. Wacha nikwambie, kuna watu mnakataliwa, hamkataliwi bure. Kuna mikono, kwenye mikono yenu kuna almasi, kwenye mikono yenu kuna heshima, kwenye mikono yenu kuna vitu vya thamani. Na familia yenye vitu ndio inayotafuta wadondoshwe. Kwa wachawi wanatafuta kudondosha. Nataka niwatangazie wanaodondosha familia ya kwenu waanze kudondoka wao, waanze kudondoka wao.
Amina.
Anayejiandaa kuchimbia mikono yenu, mikono ya familia isimiliki elimu, mikono ya biashara, mikono ya kujenga, mikono ya kuwa mtu wa thamani. Wanapochimbia ardhini, nataka niseme waingie wao kwanza.
Amen.
Hebu sema leo mikono yangu waachie.
Leo mikono yangu mwachie.
Na kuhakikishia kuna watu mna mikono ya ndoa. Yaani kuna mtu hapa ana mikono ya ndoa. Yaani mikono yake, yaani ni mikono ya kwenda kuandalia watumishi chakula, ni mikono ya kwenda kuwabeba watumishi, ni mikono ya kwenda kuwabeba yatima. Na shetani anaona huyu nikimwachia akifanya tu hivi atatiki, akifuga tu hivi kwanza atapata kiburi, maana atakuwa anamwabudu Mungu kila Akatoa fungu la 10 sawa sawa. Kwa hiyo kazi ya Mungu itasonga mbele. Cha kufanya, minya mikono. Wanaminya mikono yako, maana unajua kabisa huyu mtu tukimwachia, hiyo madhabahu itaenda, jirani yake ataenda, mama yake atapata msaada, huyu mtoto tukimwachia kwa hali hii, wadogo zake watasoma kupitia yeye. Tutakachofanya, minya mikono. Unashangaa unapata pesa hazisimami, unaweka kwenye vikundi, kwenye vikundi, ndio hujui inaenda wapi. Umekimbiza huku, unajaribu kimaisha, umewaza mpaka umechoka. Nataka nitangaze matatizo walioingiza kwenye mikono yako ihame kwao, ihame kwao. Nasema ihame kwao.
Amen.
Hebu sema ihame kwao.
Ihame kwao.
Na hii yeyote aliyekunenea mabaya, akanenea mikono yako mabaya, akaichafua kazi yako, utakwenda kuona hivi yote aliyokutakia yataanza kumpata yeye taratibu taratibu. Sema basi amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa sikiliza, yule mama hakupata watoto kwa sababu nyuma yake kulikuwa na msingi, na yule binti aliyepewa na yeye alipoingia kwenye hiyo ndoa akashindwa kubeba mimba. Kumbe kwenye familia ya mkwe aliyoenda, kwenye familia aliyopelekwa, kama anapewa yule mama, nyuma ya yule mama tayari anapokea ile madhabahu. Kwa hiyo madhabahu inasema ulitutesa, ulitutupa, hautapata wa kunywa naye maji. Sasa huyu mama aliyemcheka huyo mama, kinywa chako inaweza ikakuletea. Linda sana kinywa. Mdomo unaweza ukaachia baraka au laana. Mdomo, hebu sema mdomo. Fanya hivi, mdomo.
Mdomo, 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 ulimi.
Sema mdomo. Sema ulimi. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika ulimi wa mtu. Cheki unavyowanenea wengine, yatakurudi. Kama kuna watu wanakucheka sasa hivi, wacha wakucheke. Baada ya muda watavuna, wewe utasonga mbele.
Amen. Amina.
Kuna watu waliwahi kucheka familia yako, sasa hivi ndio wanapita kwenye rengi ya mateso na bado watapita.
Amina.
Kwa nini?
Amen.
Walivyokucheka waliotesha juu ya ardhi, na wewe huko wajibu, ulimwachia Bwana na ardhi ikaandika, na Bwana anakuja anajibu. Wanaopambana na wewe, wacha wapambane na wewe, yuko atakayepambana nao. Waliosema wewe ni umbwa, waambie mimi ni umbwa, acha niwe umbwa, lakini yuko atakayeosha jina lako, yuko atakayekutakasa.
Amen.
Aliyekuita wewe ufai, waambie sawa, mbele zenu sifai, lakini mbele zake yeye aliyeniumba ninavaa mara 10 mara 10, naye ndiye atakayenisaidia.
Amen.
Wewe kilio chako peleka kwa Bwana.
Amina.
Mpe Bwana apambane, usipambane, usipambane.
Amen. Amina.
Hebu sema sipambanaji mwenyewe.
Sipambanagi mwenyewe.
Yule dada, nimalize, Mungu nisaidie. Yule dada, yule mama alipoambiwa na kuhakikishia mama fulani, si unanicheka na kunidharau kwa sababu mimi sina mtoto. Nisikilize, wakati mwingine msipe mtu aje akuambukizie mzigo wake. Kuna mzigo wa kupewa. Kimbia, sema nakimbia leo.
Nakimbia leo.
Hata ukimkuta mama mkwe wako analialia tu, sipewi chakula, wewe mpe. Mpe. Hata akisema umpe wakati unaomba, Mungu anajua unampa. Maana laana ya kweli haimpati mtu. Maana si ajabu kelele alionayo naye hajampaga mama mkwe wake, naye akaambiwa nawe hupewi. Na inaendaga vizuri. Sijajuaga bwana. Ukimtukana mama mkwe analetwa mmoja ambaye hivyo hivyo. Tena analetwa panga. Tena analetwa sahihi, analetwa mtakatifu mwembamba, kazuri, keupe, kakiongea. Ni mbingu zimeshuka. Subiri mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Wengine huwa wanavumilia mpaka wanazaa mtoto wa kwanza. Akishazaa mwingine hawezi kuvumilia. Mwingine akishazaa tu utaanza kuona anatoa kucha. Mama usinisumbue, usinisumbue. Mwanangu, mwanangu, naomba kuwa makini. Unaweza ukakuta mama mkwe wako amewekwaga kifurushi, anabeba tu gege, gege, gege. Na umeingia kwenye hiyo boma, laana mikono inasema mama mkwe wake anabeba kifurushi. Alikuwa mpi mama mkwe chakula, hamtembelei, anatukana. Kwa hiyo tunataka tukukabidhi na wewe. Na unapokea, mwambie kifurushi Chako mama mkwe ikae kwako. Wewe ongea usiongee, ikae kwako. Narudisha kwako, narudisha kwako. Mwanangu, zuia leo laana ya mama mkwe iende huko.
Amen.
Maana kuna mama mkwe hata umpe nini atasema tu pelekea mpaka na maji. Sasa sijui mama mkwe unataka moja kwa moja huyu mwali ahamie kwako. I don't know. Sijui. Wewe uliishi na mume wako, mlijenga kila kitu. Ukija kufagiliwa nyumba siku moja, shukuru. Ukipewa nusu kilo ya sukari, shukuru. Ukipewa chochote, shukuru. Usitake vingi, maana si ajabu nalalamika hata ulikuwa upi mama mkwe wako. Leo unavuna. Lakini mwanangu nikwambie, wewe mpe, usipokee kifurushi cha kwake. Mwambie kufa na msalaba wako. Mwambie kufa na msalaba wako.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Amen. Amina.
Yule mama kilichosababisha, maana sikutaka kufika hapa, yule mama akamwambia hivi, na hakikisha, si umesema hivyo, na watoto wako wa kiume, mwali wote atakayekuja kwenye boma atabaki kama nilivyo. Sasa sikiliza, tuje hapa. Ni kweli wale vijana wake alikuwa na vijana watano, wote walioa. Kila anayeleta mwanamke tafuta mimba ipo. Akileta wa pili anatafuta mimba ipo. Na ni wazuri. Ni wazuri, wakisimama hapa unameza mate. Lakini hawabebi nini?
Mimba.
Mimba. Wa pili, watatu akaoa habebi mimba. Wanne akaoa habebi mimba. Sasa tujiulize,